Alright, ladies and gentlemen, kama kawaida hii ni Mzuka Kibao TV na mimi nasalia kuita Wandiga, and of course once again we are uplifting talents, inakuwa so amazing sana. So guys, kama kawaida tunasema kwamba una subscribe, una like, una share and of course mgeni wetu pia kama kuna YouTube channel unafanya the same, alafu mambo inakuwa so amazing sana. So right now niko na jamaa ambayo kitambo kidogo aliweza kuhusishwa katika ngoma fulani ambayo ilikuwa anasema kwamba Nairobi hakuna manzi ya mtu. Labda kama ushai kama cross the track utakuwa uko familiar sana. And of course right now kuna a lot of tracks, singles ambayo one of them kuna Omboga na kuna rumba amazing sana zinafanya vizuri. Kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia maybe Luo music ama rumba, labda ushakuwa umecome across his track. So right now niko na Vicky B Matata. Bro, mambo vipi?
Poa sana.
Uko salama?
Niko fiti. Niko safi.
Uko safi. Amazing sana. Labda kwa haraka sana, mtu ambaye ajui Vicky B Matata, unaona Vicky B Matata ni nani?
Okay, Vicky B Matata ni Kenyan. Natoka Migori for now, nimebase pale. I do travel the country na Vicky B Matata is doing a Luo music. Like for example, nimekuja na Luo Rumba. Time ya kwanza nimekuja kwa a game nilikuwa nafanya Kiswahili and niliona ni change kidogo ndo niweze kushika some people. Vicky B Matata is a journalist by profession. I work with some media huko nyumbani. So that's Vicky B Matata. I'm a man from Kano.
A man from Kano.
Yeah.
Kano is in Kisumu or Migori?
Kano is in Kisumu County. In fact, I come from Nyamasaria. So ile land yote ya Kisumu, half of it sisi ndo tumedonate kama watu wa Kano. We own Europe. Yeah.
You own Europe.
Exactly. Kano, Europe ni ya watu wa Kano. Yeah.
Ukiangalia kuhusu Europe, watu wanasifu sana Europe because wanasema kwamba that's one of the best counties in Kenya. What do you say about Europe?
Yeah, exactly. Ukiangalia Europe, Kisumu County compared to before devolution ikuje, sa imepiga hatua. We see government inakuja na projects pale mingi sana. The port imekaa ikakuwa nini, railway imekuwa changed pale, infrastructure iko fiti. We can go to Kakamega na lami kubwa kubwa, unaona. So things are there, things are so amazing pale Europe. Ndio maana watu wanasema it's now Europe. And I appreciate the current governor Anyang' Nyong'o for the great job. Exactly.
Amazing sana bro. Ukifanya intro umesema kwamba una travel sana, labda una travel kimuziki ama kuna vitu zingine unafanya Vicky B ana travel sana.
Alright, kutravel, nimetravel sana. Kitu imenitoa penye niko based hadi na travel is music. Nakumbuka nimetravel, nimekutana na governor wa Machakos, Alfred Mutua, the current governor, and tumefanya vitu sana pale kwa A&L Hotel, Valentine ukikumbuka. I performed there for the Sweet Love thing. Nimetravel hadi Kampala, nimeenda pale because of just music. I went to entertain somebody from Kenya, but ako pale nikaimba kwa happy birthday yake I mean. I travel Mbita, where Takawiri, I go there for some whites, wanapenda tu ngoma. Yeah.
Ukiongelea kuhusu Takawiri, I have a very good history na Takawiri. I think I've been there and of course nilikuwa nakula samaki sana kule Takawiri. So bro, uko Nairobi sasa hivi, labda ulikuja Nairobi kwa shughuli gani?
Right, Nairobi nimekuja kwa shughuli mingi too because I'm yet to make my team and I have my management in place. And again nimekuja, the main agenda kukuwa Nairobi leo ama kuamkia leo. Yesterday there was an award I was nominated there called Marwa Awards ama Marwa Awards, ambapo I was number 2. So watu walinivotia and I thank everybody who voted. Na brother yangu alikuja kunyakua the awards and I'm not feeling chini because I think kukua kwa hiyo stage pale Nairobi Cinema, it's amazing, like I'm doing something. Yeah, so I felt like mi nafanya kitu and kukua hapo it means that I have something that I had to showcase to them. Yeah.
So yesterday ulipata nafasi ya kuperform?
Actually no. Time that I was supposed to perform, Nairobi ni place busy sana. Like I'm here, I'm needed here, I'm needed here, I'm needed here. Like even right now I'm needed somewhere. So you see Nairobi is very busy. So time nilikuwa nafaa kuperform and the program was really tight. So venye nilipitwa tu kidogo, when I came back sikupata hiyo chance tena because I had my bazoos, the big people, watu kama Inda, everybody was there, the big people there. And I congratulate Inda for being the male artist of the year. Exactly.
Amazing.
Sana. Bro, ulianza na Kiswahili vile ulivyosema na sasa hivi umesema umeswitch sana kidogo. Labda as much as unatoka Migori karibiana na Homa Bay, labda Kiswahili imekuwa ngumu.
No, Kiswahili haijakuwa ngumu because I am from Migori. I've lived in Migori for a long time, and Migori, we border Tanzania. Na I speak nice Swahili, and that is why I'm a journalist. The only thing, nilianza kwa Kiswahili alafu I saw that many people are doing bongo flavor or rather Kiswahili genre. So I said, okay, fine. Naweza kuja na something different. I had some friends saying, kitambo sana is a legend right now. Akisema kwamba if you want to start, start from home. So I took that like starting from home doesn't mean you sing Kiswahili from home. Let me be next to our homies by speaking their language so that wakikubali, then the outside world will just say, okay, fine, nani from this place is doing this kind of stuff. And I see my homies, I want to say thank you for Migori people because wameni accept na hiyo. And whenever I go right now wananiuliza, how are you bro, are you fine, are you cool, umekunywa chai? Thank you my people. Yeah.
Have you ever labda kujaribu kumwambia mtu labda sijakunywa chai akabehave?
Nimeambia watu like, bana si ubehave lunch, I want some lunch, but unajua so many of them wanacheka tu because they think Vicky B Matata has money. Okay, money is there, but now spending the money sometimes become a problem because the money I have maybe tumeplania project fulani. But I want to appreciate some people. Some hawakuulizi, they just say, Vicky, mambo poa, uko wapi? Niko hii place. Kula lunch hapo, umeona? Eti nimeona, sawa. I say thank you to all of them. So ukiona M-Pesa pale piga.
Amazing sana. So guys, kama uko namba ya Vicky, una call, una confirm kama tumbo iko wazi, kama iko wazi unaijaza, alafu inakuwa amazing sana. So bro, how did you start your musical career? Of course, wewe pia ni journalist, so how are you mixing these things na ulianza vipi?
Exactly. Me being a journalist, okay, fine. Me, I just wanted to be a priest, Catholic priest. I'm a Catholic. But now things changed because adolescent nikifika pale, I started seeing a lot of things then. Exposure pia, nikaanza kukuja Nairobi by that time nilikuwa class 7. So I was like, hey, people are doing things differently. So I just wanted to be different too. Na kurealize I can sing, that was in class 8 kitambo sana when I wrote my first song. But then nilipenda sana mtu kama Lucky Dube. I used to sing, so nilikuwa na cram sana ngoma zake like Remember Me, reggae music again, Busy Signal, everything. So kuna siku tu nimechukua tu hiyo beat yake nikaandika Kijaluo na Kiswahili nikamix, ikatoka ngoma, but sikujua kwamba I would one day record. After that secondary school I realized that in form 2 book English utapata this poetry part. Our teacher akasema kwamba who can sing this thing ikuwe musical. I tried and people were just, wow, you can do this. Form 4 bado sikuwa najua naweza imba, but in campus nika record my first track. I want to say thank you for the first company I worked with was Kigamol Records ya Kim. As much as kulikuwa na vitu mingi, but nilirecord nikatoa first track na Tony Touch. Tony Touch alinipatia akasema uko na potential. By the way, I want to appreciate him because he's the kind of guy anaweza kukwambia we ni mjinga sana, you have a talent na unachezea. So ako hapa Nairobi. He made me realize my first song was inaitwa Kupoteza Mzazi, Kupoteza Mpenzi, and people were like, oh God, Vicky ana mzazi, Vicky ana nini, but I was feeling for people ambao walikuwa wamelose wapendwa. So hawa watu, when I go to campus the first time nika perform, I took number one. I want to appreciate Rongo University for giving me that platform. Nikakuwa namba ya kwanza, nikapewa certificate and some cash. And I was always being called now in the school. Nikafanya track ingine and I was the bazoo hiyo time, mtoto wa mama everywhere. So I said, okay, fine, this is the thing. I later came to leave after nilikuwa nimegraduate. Niliacha muziki because I realized ukiwa campus kumbe pesa ni nyingi. People are sending, but if you're outside majukumu zinakuwa nyingi, pesa inapungua. And nikaacha muziki, I started doing my journalistic work and I did it for nikaacha muziki 2017. Sasa friends walikuja, people are just feeling like you're not supposed to be there, chuki nini, I have to say it. So nikasema no, kama hii kitu inaweza fanya mi nikwaruzane na nani na niko na kazi ingine nafanya professionally, let me build this. So I built my journalistic work, nikarealize locally pesa ni kidogo tena. So from 2017 nimerudi music 2022 January, nikapost my first track, Ombogana. So Ombogana did well. I've got interviews in local radio station, national radio station and TVs. Like I've been in Ramogi, for example. If you go there, you'll find my interviews. I've been in some other TVs. And now I'm in Mzuka Kibao. And I really appreciate. Yeah.
So bro, after that time umekuja ukatoa Ombogana, watu wamepokea vizuri mpaka as for now ni one of the tracks ambayo hata ukikumbuka nikifanya intro, that was the example of your single tracks ambayo nilitumia kama mfano. How are you feeling?
Wow. The feeling is so awesome because unaona nikitoa Ombogana, nilikuwa na some songs ambazo niliimba kwa Kiswahili pia. But when I took this to my friends, they were saying, "Hey, hii ngoma watu wanaweza kunywa nayo kitu." So I was like, kunywa nayo, because I don't kunywa sana. So
Unakunywa kidogo.
nakunywa chai. So nika decide niende ni shoot. Shooting ya Ombogana was a very tough one. Like we lost hope and we knew that atunge shoot, but bro wangu akasema, some guy akasema hapo, "We are shooting." And I said, "Okay, fine." We shot it the way it was and we posted it. Ikaanza kupata different and very awesome reception. Nikasema, "Oh Jesus." Nikakuwa motivated, nikatoa Era a month later. Na saizi nikatoa tena ngoma inaitwa Mamu. So from January till saa hii niko na video tatu, Ombogana, Hera and Mamu. And a video is coming a month from now.
Which is mwezi wa saba.
That video is yeah, it might be a collaboration or it may be single.
Awesome.
We are still talking. Yeah.
So track wewe tayari ushapanga on your side, ni finalization tu imebaki.
Yeah, tumerecord. By the way, I want to sijui niibe nisiibe. I have some track with the we are some talks with the Pesis management, Mnyama Mkali, and we are yet to do something, and I know that thing is going to be awesome because our Pesis somehow mtu mkali na nimemkubali. So that is that. Maybe we are in discussion with the boy Japesa, and we might do something this year before it end.
Pesa, of course.
We must do. We are in discussion with Maxine Stephanie, pia ni mse wa rumba tunaongelea, but I want to say sorry sana juu ako na shida. Breezy and Child, we are talking, we are supposed to be doing something, but then tulikuwa tunafaa kufanya kitambo kidogo, but kumekuwa na mamishemishe, and there are a lot of people. Triple S from is my homie. There's something we are planning with him, but I'm not sure ni gani inaenda kutangulia. Sijui ni single yangu ama ni collabo.
One of the collabs.
Yeah, but tumerekod zingine. Yeah.
Bro, are you going to stick to rumba? Because tukiangalia sasa hivi wasanii ambao wanafanya rumba ni wachache sana. Na labda tukianza kuhesabu zile rumba ambazo zinajulikana ni rumba ambazo zimeweza kufanya vizuri. Let's talk about ya Sauti Sol. Rumba ya ni kuna Sauti Sol wako ya rumba ya Japan, wako na Sauti Sol, haya Masauti na Loretta, anaitwa Loretta I think so.
Rumba ya Japan.
Pia wako na ngoma inaitwa Uno ni rumba, and then we have rumba ya Saru. Tukiangalia hizo nyimbo za rumba zinafanya vizuri. So it's like watu wanajaribu kutafuta ile flavor ya kitambo ambayo ilikuwa wanajaribu kui bring back.
Bringing it back.
So what do you think? Labda wewe uta stick to rumba because of course watu wanapenda rumba. That's the reality. Kama wewe ni shabiki wa music, watu wanapenda rumba, that's the reality. So Vicky, are you going to stick to rumba ama labda utamix? Because nimesikia umetaja Triple S, Triple S afanye rumba, umetaja Japesa, Japesa ni rapper. Breezy na Pesi wa watu ni Afrobenga. Yeah, so how are you going to do this?
Okay, fine. What I've realized, or what I realized, I can sing good when I'm slow. If given a slow beat, like that is rumba. Tuseme tu rumba, or even a bongo flavor that is very slow, some emotional stuff. It means that I'm going to do rumba. That is my thing. So decision will make, I'm a rumba artist. Anyone who is coming, he will go with how I do things. Ama kama ni yake, I'll do the way he does it, but hiyo ngoma ni yake. But kama ni yangu, it must be rumba. So hata kama mtu ana rap ndani, the beat must be slow. And if you get my rumba, if you listen to Omboga, it's like a modern one. It's a drill and someone can rap inside. So I think I'm a rumba artist. That is the thing.
Sana bro, umetutajia kolabo kama tano tunatarajia, and of course sasa hivi mwaka unaenda kuisha, wasanii wanatoa ma EP, wasanii wanatoa ma albums, labda Vicky B Matata album ama EP tunatarajia, ama bado haiko kwa mpango?
Okay, fine. The problem sijui na expose, but the problem is Vicky B Matata has been struggling to make things work. I'm my own marketer. I'm my own producer niko nayo, lakini to some point I'm my own producer. I'm my own everything. So leo nikilala hoteli nililala, we were in discussion at the midnight. We were discussing on how my management and my team can start working so that ikuwe effective, nikuwe kwa mix, so that I think only one thing. So we've been talking with somebody tuone kama tunaweza fanya ka EP. So hii something wenye tunaweza tarajia tutoe date kabla this year ija end is an EP. Yeah.
So tutarajia EP mwaka 2022.
Yeah, 2022. Yeah.
Bro, wasanii wanafanya kolabo sana na wasanii wa Ohangla ili kuhakikisha tu kwamba labda wameweza kupush music yao, na pale ukiongelea kuhusu Marwa ambao ulikuwa nominated pale, umeweza kutaja Prince Indah ambaye aliweza kushinda Male Artist of the Year. Labda kuna kolabo umeweza kupanga na wasanii wa Ohangla ama bado hujakuwa interested sana kufanya kolabo nao?
All right. Starting from yesterday, it was so stiff and it was so busy. Kupata mtu muongee, it was only taking numbers ndo mwanze kuongea baadaye. I must say that I met Paro Ganyasuba, nani?
Eli Toto.
Eli Toto. I met him tukiwa Kisumu, Tusker, Nexters, and we talked. There's a collab we are making with him. So if that comes, it's fine. But if it takes time, it's still fine. But now, nikiangalia question umeuliza, that is the answer I can give. Kuna Paro Ganyasuba, we were thinking of doing something. And that is the thing. Yeah.
So majaliwa tutarajie kolabo ya Vicky B pamoja na Eli Toto aka Woche Mbili.
Yeah. Woche mbili. Heri ukuwe na woche mbili yako.
Unajua there's one thing watu hawakuelewa from the video. Eli Toto was just trying to pass a message to fellow musicians. Ni sawa, heri ukuwe na viatu zako mbili, sawa, zimetosha. Kesho usinunue sana, una maintain zile uko nazo, unanunua kwa shamba, unajenga nyumba and of course unaishi maisha poa, because anasema kwamba wasanii kama Vicky B na wenzake wakishapata tu, wakishakuwa famous kidogo, watalala kwa nyumba ambayo inataka. Tumesikia Vicky B anasema kwamba alilala hotelini. Ashaanza kulala kwa ile nyumba anataka, and of course ushaanza kulala pale, warembo pia ndio hao. So Eli Toto was just trying to tell fellow musicians kwamba you have to think outside the box. Bro, mimi nikikujua, I knew you through a friend of mine Lang Katalang, and of course mkakuja, I think mmefanya ngoma sio moja pamoja, sio moja. What do you say, labda kem yenyu bado tunaweza tarajia mpige kolabo moja maybe in the near future, maybe next year ama this year?
All right, thank you. Hey, that is ngumu. Okay, fine. Alan Katalang is a good guy and is a smart man. So alisikiza ngoma yangu ilikuwa inaitwaje, Nairobi Buori. But that song was not even Nairobi Buori. I just remember I wrote that song, the Swahili part and the Luo part. So when he heard the song, he said, okay, fine, this is a good track that can make something in the market. The only thing I never knew by that time was how it's operating in the internet. So you find that that song, maybe I don't own it. It's in another, it is iko kwa YouTube yake, but the song is mine. Yeah. I'm not afraid to say the song is mine, but sina shida naye. Katalang ni mtu amenifunza, amenitoa kwa ground, ni mtu ameni motivate. He told me, by the way, Katalang is the person who told me that, bro, you have a talent. And I said, wow, kumbe mtu anaweza niambia, you remember Katalang wakati wa Refiga and all that grandpa. So I was like, if huyu mtu anatembea na Refiga can tell me that I'm awesome, then I'm good. So I want to appreciate him and tell him that things will come. If it's a matter of collab wenye umeuliza, it's fine. Time will come for everything. Na tumefanya mingi, hatujai kata, nini, hatujai kwaruzana juu ya ni kitu fulani juu akitaka collab kama ni kitu kali ni kitu kali, and I know him is a dope artist. Yeah.
Yeah.
Amazing sana. Bro, wasanii wa Migori wanalalamika kwamba wasanii wa kike wakishajulikana Migori kidogo wanahepa Migori, wanakuja Nairobi. Labda Vicky B pia, wakati utakuwa umepiga hatua kubwa utahepa Migori kidogo uje Nairobi na usirudi.
Home is the best at all times and seasons. So there's one thing that I want to tell my Migori people, or I want to tell the world that there's a Luo proverb that says kamiluko rio kituo, yani penye umeogea ama umeogelea, you don't dry there. So you must go and dry inside. So mtu akisha make it kidogo ama ashasikizwa kidogo na ametoka Migori akakuja Nairobi amestay, it's fine because this person anajaribu kutafuta exposure. He wants to meet or she wants to meet new people, the new stakeholders, the new businessmen, investors who are not in Migori. Wacha nikwambie, penye umegrow, they will not accept you. Just like Jesus was not accepted. So in Migori, these people knows me like, huu ni kijana wa nani? Nani atanishinda? Okay, fine. Let me tell the truth, because atasema, huyu si ni yule kijana anatoka hapa juu. Ule babaka anaendeshaga baiskeli. Ah, anataka kutoa babake kwa baiskeli amweke kwa Mazda. Ah, no, it's not happening. But if you come to Nairobi, someone, Nairobi people, everybody akona business mind. Wewe atakwambia, oh bro, uko na nini? Niko na sufuria, tukiuza mi napata nini? Wewe utapata 30, mi nipate vitu. Okay, sawa. Uko kwa sawa. So it's business. So if I come here with my music, if it is something cool, utapata automatically, utapata mtu anataka kuku uplift, like Mzuka Kibao is now with me. Because you know, at the end of the day, maybe you have your cut if it is money, or you have your thing if it is royalties and all that. Yeah.
Amazing sana. So bro, before tukwache uende because najua unaenda mbali, sawa? So we have this one thing ambayo wewe unapiga performance and of course watu wa rumba mna perform sana, sometimes usiku, sometimes mchana, sawa? So like 2 months ago, like less than 2 months kama sijakosea, there was this incident ambayo ilifanyika pale Kisumu ambayo tuliweza kupoteza manager yake Emma Jalamo CMM Clemo, because labda kunatokana kuna ka insecurity plani kwenye clubs, eh?
Yeah.
What do you say about this? Because sasa hivi of course mashabiki wameogopa sana kwenda clubs, hata kama wanahakikishiwa kwamba kutakuwa na security itakuwa vizuri sana, but of course at the end of the day wako na ile uoga kama manager wa msanii ndio wanaweza fanyiwa hivyo, sembuse mimi shabiki tu. What do you say about this?
Nataka niwaambie mashabiki that don't stop supporting an artist by going there because kitu ilifanyika, because for something to happen, haiku happen hiyo time. Ni kitu ilikuwa ni kama kulikuwa na news fulani ama there is a problem that has always been there. That is according to me. Mtu aweze kuja sahi hapa na akuue. Lazima akuue kwa kitu yenye ili happen. But I want to say sorry kwa Clemo na familia yake na Emma Jalamo, the fraternity yake ya band yake, pole. I remember that day I was in Kisumu and I was from Ramogi Night, Siala Resort. I was to meet Emma Jalamo at Quorum and we talked. He was in Nyatike, Kogada CDC. So he told me that akifika Kisumu, we were to meet. And I said, oh, I spent in Kisumu and I was supposed to meet some client. I was traveling all the way to Mwanza. So nikasema, no, Emma Jalamo is in Kenya and tutakutana tena. Nikatoka Kisumu kitu kama saa 1 with my guy. Kufika asubuhi, sleeping in an hotel, tukiamka tunaona online and there's a group, tuko pale ya WhatsApp, Clemo is dead, some voice over there, voice of us there, like, oh, what happened? Or, but now I want to tell all the fans that don't stop coming because something happened.
Sawa, so Vicky B uliacha kujiita mtoto wa mama?
Yeah, niliacha kujiita mtoto wa mama because brand ilikuwa kwa game, like Bahati alikuwa anajiita hiyo. So people are like, maybe this person is copy pasting what is in the market. So nilisema no, I'm still mtoto wa mama even if I don't show people. So I just decided to call myself, not decided to call, but I just decided to maintain my name, Vicky B Matata. So that is what I'm using right now, and that is me. Yeah, I have my brand, by the way. I have my brand called Rumba One. If you see my videos, the last two videos, utaona Rumba One. So Rumba One is my brand in the market. Rumba One has a team, and the team is really working and doing an awesome job. Yeah.
Amazing sana. Before tumalize, labda unawezaje kufanya utangazaji na uimbaji at the same time?
It's hard because Kutangaza ni kama kuimba. So if you tangaza, you get entertained kwa utangazaji sana, because you feel like it's just talent. Ni ngumu because when I was in radio ama when I'm in radio, I use my name Vicky B Matata still. So unapata people are like, "Eh, huyu nane anaweza imba, anaweza." They don't take you as an artist. The listeners wanakusema, "Ah, huyu mtangazaji kumbe pia anaweza hii."
Unaweza imba.
So right now as I'm talking, nimeachana utangazaji completely. I just want to concentrate on music and then do something. Because sisemi nini, but kwa utangazaji pia pesa kidogo. Kila mtu analilia pesa. Sisemi muziki iko na pesa, but I think I love music as much as I love kutangaza. By the music ndo ilifanya mimi nifanye niende hiyo course, because I called some people when stations were started, like the local stations like Mayenga. By the time ile Connect iko Milele Maisha, I say all those radio stations, I called them and nilipata contact zao.
Yeah, maisha.
Una call presenter na kwambia, "Don't call me at this time, don't." Ukimpigia other time pia una feel it's daytime, I'm busy this time. Kureceive, I want to say that they were receiving, but at the end of the day sikuwa ichezwa kwa stations.
Kwa the stations.
So I just don't want to say that now I blame. By that time maybe I was not doing, because sahii nachezwa. By that time maybe sikuwa nafanya what can be played, but now I want to say thank you to all of them because the reception is good. Yeah, like people are calling me, "Nasikia ngoma yako hii radio, nasikia naona ngoma yako TV," na I say thank you. Yeah.
Amazing sana bro, shukran sana kwa muda wako, and of course mi nasalia kuitwa Wandiga, yeye ni Vicky B Matata, and of course ametuambia mitandao zake za kijamii. Bro, nyimbo zako mtu akitaka kupata anazipata wapi?
My songs, like mtu akitaka kuzipata for now, ukiingia YouTube you'll find them, and all the streaming platforms zipo na ziko pale. I just urge you to go there and get some delicacy ya rumba, because I'm yet to give you more and more. I'm not going back this time round. Yeah.
In that case, tuache na ka piece tu ya one of your tracks.
All right. Nifanye gani?
I think Omboto works better.
Okay.
Yeah.
Kawuono awero nyako ma jaber ayiego, ng'ut ong'olo nyoyo lepi be kindi soineko. Mapenzi tamu siria kwalo ne jaoda, mama sheri nanga, ah mama sheri nanga. Oh Marie Marie, finga mana munue, bake finga gamana bakala beo, ah finga mana munue. Mulai mulai oh mama ngeo, finga mana munue. All right, ni Vicky B Matata here with the Mzuka Kibao TV. Keep watching.
Amazing sana bro, before nikuache wengi, fingana mamuye, fingana ni nini? Kiswahili ama Kiingereza?
No. Finga hiyo ni Kikongo. I'm just talking about some lady azidi kunipenda and all that. Yeah.
Kwa hivyo umesomea lugha za kigeni, especially the Congolese.
No, sijasomea, just like I love rumba. In my station I was doing rumba program. So I'm learning like daily. I go there, I know Mbote, like you salamiana, hivyo tu. Hivyo ndo nasomea tu alone.
Amazing sana. Shukran sana bro kwa muda wako and all the best.
Thank you.
Na Ogina Koko huwa anasema you'll go further kama una fare. Thank you guys for watching. Nasalia kuita Wandiga na hii ni Mzuka Kibao TV. Kama kawaida, the only thing you do ni kusupport. Bye bye.